Naam, mtazamaji, ni wakati wa kupata sasa taarifa za burudani, na Alhamisi ya leo niko na mwenzangu Harrison Kamau. Kamau, nini kinavuma katika burudani
Sasa kwanza kabisa tunaanzia huko Hollywood ambapo ulimwengu mara nyingi umekuwa ukikasirishwa na kwamba Waislamu hawatambuliwi vilivyo wakati wa kutoa tuzo za Hollywood na hasa kwenye masuala ya filamu. Lakini kuna shirika moja ambalo si la kiserikali kwa jina Muslim Public Affairs Council ambalo liko chini ya uongozi wa Salt Salam Al-Marayati. Shirika hili linalofanya ni kwamba linatetea haki za Waislamu ndani ya Hollywood. Kitu cha kwanza linatambua Waislamu waliofaulu kwenye fani ya filamu na kutoa pia tuzo kwao wakiziita Muslim Oscars.
na lina ushawishi gani katika Hollywood sasa?
Ushawishi ni mkubwa kwa sababu linashinikiza watengenezaji wa filamu kutambua Waislamu kama watu wengine wote, na linasema kwamba nafasi nyingi ambazo Waislamu wanapewa kwenye filamu wanaonekana labda wakiwa wanacheza nafasi ya ugaidi, nafasi ya uharamia, lakini wanasema kwamba watambuliwe kama wacheza filamu wengine wote. Vile vile watu wanaojaribu kutetea mataifa yanayokandamiza Waislamu kamwe kabisa wanapinga. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja waliyemtuza, shirika hili lilimtuza huyu mcheza filamu Bob Geldof ambaye alikataa tuzo kutokana na kwamba yule kiongozi wa Myanmar ya Aung San Suu Kyi alitambua ama alitekeleza, alisimamia wakati Waislamu wa Rohingya wakiteswa katika nchi ya Myanmar. Kwa hivyo shirika hili la Kiislamu lilimtuza na kusema umefanya vizuri kukataa tuzo ya Emmy kutokana na kwamba unataka haki za Waislamu zilindwe kote ulimwenguni.
Lakini unajua jambo kama hili linapotokea kunakuwa na hisia tofauti tofauti, watu wanasemaje?
Wengi wanafurahia, wanasema kwamba wakati umefika wa kuwa na haki ambazo zinatoshana kwa kila mmoja, kwa kila nyanja, iwe ni nyanja ya utumbuizaji, yani filamu, muziki, kuwe kuna usawa, na kama tuzo zinatolewa kusiwe na ubaguzi wowote au kuonekana kama kuna ubaguzi.
Kuna swala lingine ambalo linavuma, Harrison, ilikuwa ni miaka 9 ya kusherehekea ama kukumbuka kifo cha mwanamuziki Michael Jackson, na tena baba yake akapatwa na mkasa amefariki.
Naam. Naam, wiki hii ni miaka 9 tangu Michael Jackson alipoaga dunia, lakini hapo jana baba yake Joe Jackson pia aliaga dunia akiwa katika hospitali moja huko Las Vegas. Na kidogo tu ni kwamba baba ya Michael Jackson ndio alianzisha muziki katika jamii yake, na yeye na ndugu yake ndio walianza kuimba katika miaka 50. Kisha baadaye akagundua kwamba watoto wake kina Jackson wale wana talanta fulani, na miaka ya 60 akabuni bendi yake ya nyumbani iliyokuwa na Jackson 5 akiwa meneja wao, na familia yake imemuenzi. Latoya mmoja, dada ya Michael Jackson, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuandika kwenye Twitter akasema, baba yangu nitakukumbuka upendo wako kabisa, haufananishi na chochote, na muziki sisi tumefaulu kutokana na wewe.
Shukrani sana kama unakushukuru. Basi naitwa Mary Mgawe kutoka Washington DC. Tuonane tena kesho.